Uhali gani mwanaelimika Uishi? Naitwa Bernard Lienda. Leo tupo katika checkpoint ya Sangasanga. Lengo kubwa ni kuhakikisha tunaifikisha elimu juu ya usalama barabarani kwa watumiaji wote wa hivi vyombo vya usafiri. Lakini leo letu kubwa katika eneo hili tunaangalia askari anapoonyesha ishara ya kusimamisha, ni vyombo gani ambavyo vinahusika moja kwa moja au ni vyombo gani ambavyo vinapaswa kusimama na vile ambavyo havipaswi kusimama, kwa sababu tumeona kuna vyombo vingi ambavyo vinatumia hii barabara, lakini kuna baadhi ambavyo vikisimamishwa tunaona havisimami, zikiwemo pikipiki, bajaji na baiskeli. Sasa leo tuko na mkaguzi msaidizi wa jeshi la polisi Bwana Emmanuel Kaboja, yeye atatuambia ni vyombo gani au ishara hii inamgusa nani na nani. Mkaguzi msaidizi, ni kuombe utupe elimu leo. Askari anapoonyesha ishara ya kusimamisha, ni vyombo gani na vyombo gani ambavyo vinapaswa kusimama na vyombo gani vinapaswa kuendelea na safari barabarani?
Cha msingi ni kwamba katika kundi ama ishara za na alama za zinazotolewa na askari wa usalama barabarani, ishara ile ambayo tuliwahi kuizungumza ama kuitolea ufafanuzi, unapoona askari ananyanyua mkono kuashiria kusimamisha magari ya mbele yake, amri ile inavihusu vyombo vyote vya moto vinavyotoka mbele yake, na si tu vyombo vya moto, inawahusu watumiaji wa barabara. Ukianzia na pikipiki, ukianzia na bajaji, ukianzia na gari, baskeli, watahusika wote kwenye amri hiyo. Na ikumbukwe kwamba barabarani mawasiliano pekee kati ya dereva wa chombo na askari ni ishara na alama. Kwa hivyo ni vizuri watumiaji wa barabara hususan madereva wakajenga uelewa na kufahamu kwamba ishara zinazotolewa na askari zinamaanisha nini na zinawataka wao kufanya nini. Watumiaji wa barabara ama makundi yote ya watumiaji wa barabara wafahamu, na ili tuzungumze lugha moja inabidi watii na wawe wepesi kuelewa askari wetu barabarani wanamaanisha nini. Zipo ishara kama ambavyo tumewahi kuzitolea ufafanuzi za kusimamisha na kuashiria dereva paki, ishara za kusimamisha na kuashiria dereva aendelee na safari, kusimamisha magari ya nyuma, kusimamisha magari yanayotoka mbele. Alama na ishara zote hizi dereva anapaswa kuzifahamu na kuzitii. Ni makundi mojawapo ya ishara na alama za barabarani.
Asante sana Bwana Emmanuel Kaboja, hakika elimu yako wanaelimika Uishi imewafikia. Mzee, unakumbuka kwamba huu ni mwaka wa sensa ya watu na makazi?
Nakumbuka vizuri, na tarehe 23 mimi na wewe lazima tuhesabiwe.
Umejiandaje? Asante sana Bwana Emmanuel Kaboja. Huu ni mwaka wa sensa ya watu na makazi. Ewe Mtanzania, hakikisha unahesabiwa. Sensa kwa maendeleo.